Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie, hujambo? Natumai mzima buheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili niweze kukuhabarisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Wabunge kadhaa kutoka eneo la Mlima Kenya wamegeukia chama cha Rais William Ruto UDA hadharani. UDA ni chama ambacho kiliweza kuunda serikali ambayo ni tawala sasa hivi. Kwa hivyo tunaweza kusema UDA ni chama tawala, UDA ndio serikali. Sasa kumelipuka serikalini. Wabunge hawa ambao ni kadhaa wameweza kuungana pamoja na kutangaza kuondoka serikalini, yaani kuondoka kwa chama cha Rais William Ruto. Kwa nini? Naomba tusikize vile waliweza kuzungumzia vyombo vya habari, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Haya ndio waliweza kuyatangaza hadharani. Tusikize.
Even members of our own community, they have resigned from other positions because of profiling certain communities. So this must be the decision of the UDA. Even the UDA party must come up on board. Whatever Omar is trying to propagate, it is something that cannot be acceptable. And that's why we are saying as leaders, he must resign, because we represent the people that he's talking ill about or he's trying to profile. If Omar doesn't resign, we cannot continue to be members of UDA. If he doesn't, if he continues to be the Secretary General, and we must petition the president so that at least he can action. We have seen.
Umesikiza vile wametangaza. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa wabunge hawa, tuanzie katika eneo la Mlima Kenya mzima. Tuko na maeneo bunge 47. Wengi walichaguliwa kupitia chama cha UDA. Sasa wametangaza wote wanaenda kuondoka serikalini ama chama cha UDA cha Rais William Ruto. Kwa nini? Kwa kile ambacho wanasema ya kwamba Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho, kama hawezi kujiuzulu kama mwana UDA, kama katibu mkuu wa chama cha UDA, wanaenda kuondoka, wamuachie chama cha UDA waendelee na kina Omar Hassan huko. Kwa nini? Kulingana nao wanasema wamekosewa heshima, kudhalilishwa kwa jamii ya Mlima Kenya. Inadaiwa ya kwamba sasa wakati Rais William Ruto alipokuwa katika eneo la Pwani, wakati alikuwa anapeana hati miliki kwa wale ambao ni wamiliki wa mashamba katika eneo la Pwani, to be specific kule Kilifi, inadaiwa ya kwamba Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA alisema maneno ambayo ni ya kudhalilisha jamii ya Mlima Kenya. Kisha baadaye akaomba msamaha. Msamaha huo umekataliwa, wamemlazimisha ajiuzulu, la sivyo wataondoka. Omar Hassan aliwadhalilisha kivipi jamii ya Mlima Kenya? Haya ndio aliweza kuyazungumza wakati huo na Rais William Ruto akiwa.
Wale waliotuchukulia mashamba Kwale, wale walituchukulia mashamba huku katika maeneo ya pwani yote, nawaambia mkuwe tayari kuregesha nazi. Wenye nazi sasa wako tayari kuja kuzinyakua. Vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya.
Hayo madai ndio yameweza kusababisha wabunge hawa kumlazimisha ajiuzulu kutoka wadhifa ambao anashikilia katika chama tawala cha UDA, ama waondoke wote kwa salimu amri. Sasa baada ya kusema hivyo, tuliona aliyekuwa Uhuru Kenyatta ambaye aliyekuwa rais humu nchini, naye akimkosoa Ruto kwamba angemkataza huyu Omar Hassan Wakati alizungumza haya, alizungumza mbele yake. Akasema matamshi haya ni ya kuwakisha taifa la Kenya. Nitaweka hiyo kanda baadaye. Lakini kuna kile ambacho ningependa tuweze kuchanganua kwa undani. Je, ni ukweli hao wabunge wanataka kuondoka UDA ama kuna mipango fulani ambayo inaendelea? Unajua, ikiwa wataondoka UDA, wataungana na chama kipi cha kisiasa? Hilo ndio swali tunajiuliza. DCP ni chama cha Rigathi Gachagua ambacho kilianzisha mchakato wa kusema fagilia wasaliti. Huenda wataingia DCP ili waweze kupata nafasi ya kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2027. Ama wataingia chama cha Jubilee cha rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili kupata fursa ya kuchaguliwa katika uchaguzi ujao wa 2027, kwa sababu inaaminika ya kwamba huenda yeyote ambaye anaenda kutumia chama cha UDA katika eneo la Mlima Kenya, kwa sababu UDA imezikwa katika kaburi la sahau kisiasa baada ya Rigathi Gachagua kusalitiwa baada ya miaka miwili na kung'olewa kutoka wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama naibu rais, hawezi kuchaguliwa. Sasa ukienda na UDA huwezi kuchaguliwa. Ama unajua sasa sisi tunachanganua, ama kuna mpango maalum, ni script ambayo iliweza kutengenezwa, kwa sababu Gachagua amekuwa akisema kuna vyama vya kisiasa ambavyo vitaanzishwa wilibaro ndogo ndogo, ama waseme tumeondoka UDA, waunde chama kingine tofauti kando na Jubilee, kando na DCP, kando na PLP, kando na KANU, kando na PNU, vyama vile viko pale Mlima Kenya, ili waseme tunaenda kuunda chama kipya cha kisiasa, wawe na party leader, kisha baadaye wawe na katibu mkuu, wawe na sijui organizing secretary, hayo yote ili waingie katika chama hicho kipya, waseme tumeondoka UDA, wasaliti DCP na Jubilee, PNU, PLP na vyama vingine sijui DP. Najua siasa ni mchezo mchafu, ni mchezo ambao huwezi kuelewa vile unachezwa, ni kama pata potea, karata ya hapa na pale. Lakini Uhuru Kenyatta naye aliweza kuikosoa serikali ambayo ipo mamlakani kufuatia madai ya Omar Hassan, akasema hivi.
Na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Ona mwaka wa 2007, tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee.
Huyo ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, naye aliweza kumkosoa Omar Hassan kwa matamshi ambayo anadaiwa kuyatoa wakiwa pwani, wakati alisema waliotangulia uongozini, inadaiwa hivyo, sijui na vikaragosi wote wanastahili kuwa katika gerezani wala sio uongozini. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni la subira, tuone kama hao wabunge wanamaanisha ukweli halisi kwa mambo, ikiwa wataondoka UDA. Unajua sasa wamejitangaza hadharani, walikuwa wote walikuwa wanahutubia vyombo vya habari. Sasa tutasubiri ikiwa Omar Hassan hatajiuzulu, tuone hao wabunge wa Mlima Kenya wote wataondoka UDA, na wakiondoka wanaingia DCP ama Jubilee ama wataunda chama kipya cha kisiasa ambacho ni cha Willy Ndogo. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are then, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Omokenya TV, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.